Kama ndio kwanza unatembelea chaneli yetu, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwana familia yetu. Hii leo ni kualike kutazama story kutoka hapa visiwani Zanzibar, ambapo leo kuna taarifa ya majozi. Mbunge wa jimbo la Kwahani Ahmada Yahya Abdulwakil ameripotiwa kufariki dunia akiwa ofisini kwake maeneo ya kwa Mchina hii leo, kifo ambacho kimetokea ghafla. Katika kulithibitisha hilo, nimeweza kuzungumza hapa na katibu wa idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar, Comrade Hamis Mbeto Hamis, ambapo yeye ametoa taarifa ya ujumla juu ya sababu za mheshimiwa mbunge kufariki na hali jinsi ambavyo ilivyo katika familia.
Kwa kweli majira ya jioni nimepokea taarifa ya kifo cha mbunge wetu Ahmada Yahya Abdul Wakili ama Ahmada Shatimba umaarufu.
Ndio.
Kifo chake kimetokea alipokuwa kwenye ofisi zake pale kwa Mchina Mwanzo, kwenye majengo ya shule na ofisi zake pale maarufu chuo cha afya. Mheshimiwa Ahmada Yahya Abdul Wakili ni mbunge kupitia jimbo la Kwahani ambalo ni jimbo la CCM, na kwa kweli tumepokea kwa mshtuko sana taarifa za kifo chake, lakini baada ya kuwasiliana na familia kwamba msiba wake tunatarajia maiti itaondoka pale Chukwani kwa Bachu kwao, ambapo ndipo atapofanyiwa shughuli zote. Baadaye maiti italetwa kwenye msikiti wa hapa Mpendae kwa Kificho, opposite na hospitali ya Mpendae. Kama mnafahamu, Mheshimiwa marehemu Ahmada alikuwa ni mtu anapenda sana kufanya mambo ya kheri, na ule msikiti pale kwa 99% ama 100 ameujenga yeye. Sasa wanafamilia pamoja na uongozi wa msikiti wakasema kheri, dua yake ya mwisho ya kuondoka kwenye duniani basi ikaombwa kwenye msikiti ambao aliujenga mwenyewe, na amejenga misikiti mingi tu na amesaidia mingi. Na maiti pale majira ya saa 7 itasaliwa na baadaye tutaenda kuzika kijijini kwao Muyuni, mkoa wa Kusini Unguja.
Na pengine mwenezi alikuwa akisumbuliwa na nini, sababu hasa ya kifo chake?
Hiyo ndio taarifa. Mheshimiwa Ahmada mpaka juzi nilikuwa nazungumza naye alikuwa hana tatizo lolote, na kama mnafahamu alikuwa juzi kwa maana juzi alikuwa ana function ama alikuwa na shughuli ya kugawa futari pamoja na sikukuu kwa wananchi wa jimbo lake la Kwahani. Bahati nzuri function ile alihudhuria naibu katibu mkuu ndugu Mohamed Said Mohamed Dimwa. Kwa maana hiyo mheshimiwa alikuwa hana tatizo lolote la kiafya, alikuwa na tatizo la pressure kwa muda mrefu. Sasa imetokezea akiwa akitimiza majukumu yake ofisini kwake pale, pressure imepanda wakati harakati za kuokoa uhai wake, na bahati nzuri pale pana chuo cha afya, lakini ilikuwa muda umeshafika na Mungu alipanga amchukue mja wake huyu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika kumi bora la mwisho. Ni ishara ya kuwa mtu mwema, na inshallah Mungu ampe makazi mema peponi na amsamehe madhambi yake na muingize kwenye pepo yake ya juu kabisa.
Na kama Chama cha Mapinduzi mmepokeaje msiba huu, lakini kuondoka kwake kumekuwa na pengo gani ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Kwanza kama Chama cha Mapinduzi tumepoteza mbunge wetu ambayo itatu wajibika sasa kwenda kwenye uchaguzi mdogo by election baada ya bunge kutangaza rasmi spika bunge ili nafasi iko wazi. Hatuna mashaka kwa sababu jimbo la Kwahani ni ngome, lakini tumempoteza mtu ambaye alikuwa ni msaada wa kila mtu. Alikuwa ni mtu mwema, alikuwa anapenda kusaidia. Na kwa taarifa yenu, Mheshimiwa Ahmada amejenga ile skuli ya biashara pale Mpendae, unaona ya orofa wakati wa Dr. Sheni alisaidia na amefanya mambo mengi, lakini hata madarasa mnaona ya kisasa ya jimbo lake la saizi amejenga na amefanya mambo mengi. Lakini bahati mbaya mimi alikuwa ni mtu wangu wa karibu, alikuwa na mpango wa kujenga kituo kikubwa cha jasiriamali kwa wananchi wa jimbo la Kwahani. Kwa kweli ni msiba mkubwa na msiba ambao hautoweza pengo lake kuzibika. Mheshimiwa Ahmada alikuwa ni mtu wa kawaida, alikuwa anapenda kuishi na watu, Lakini alikuwa anapenda kuhudhuria pia vikao vya chama chake. Kuna kikao ambacho kinachomhusu kama mbunge ahudhurie usimuone. Pamoja alikuwa ana uwezo mkubwa wa kifedha, anajiweza, lakini alijishusha kwa maslahi ya wananchi wake. Kwa maana hiyo tumepokea kwa masikitiko sana msiba huu, na ukumbuke Mheshimiwa Hamada pia aliwahi kuwa mwakilishi wa wananchi kupitia viti maalum vile vya kuteuliwa na rais kipindi kile Dr. Shein aliwahi kumteua kuwa mwakilishi kutokea jimbo la Ikulu. Kwa maana ni mtu mzuri sana na mtu mwenye bidii na mtu ambaye alikuwa anapenda kushirikiana na watu, lakini alikuwa anaipenda nchi yake na viongozi wake kwa ujumla.
Sawa, nikushukuru sana mwenezi. Ama una la ziada?
Hatuna ziada, na chengine alikuwa anakipenda sana chama chake. Sasa tuendelee, tutataarifiana zaidi nini kitachotokea, lakini Chama cha Mapinduzi kitatoa taarifa rasmi ya juu ya kifo hicho. Lakini pia nipende nitumie nafasi hii pia, Chama cha Mapinduzi tumepokea pia taarifa ya kifo cha mzee wetu Bwana Burhani Haji Sadati, Sadati Haji, ambapo mzee huyu aliwahi kuwa mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Kikwajuni, amewahi kuwa waziri wa ardhi na maji, amewahi kuwa mshauri wa rais wa awamu ya saba, lakini amewahi kuwa waziri wa serikali ya awamu ya sita. Sasa pia amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Kwa maana naye tumepokea taarifa ya mazishi yake, lakini pia tunaarifiwa kwamba pia na yeye mazishi yake atakuwa kesho asubuhi, lakini katika taarifa yetu rasmi ya chama tutatoa na baadaye tutajulisha umma baada ya kupata taratibu zote. Lakini kwa kweli siku ya leo imekuwa ni siku ngumu kwa chama chetu, lakini imekuwa siku ngumu kwangu kwa sababu hao wote walioondoka duniani walikuwa ni wanachama waaminifu na waadilifu na makada na walezi wetu katika Chama cha Mapinduzi. Mungu aziweke roho za marehemu wote wawili mahala pema peponi. Amin.
Sawa. Basi sawa, acha nitengeneze.